Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumaini kwamba hujambo, uko vizuri. Nami langu jina ni Sadiki Isa almaarufu The King Manjonjo. Unaweza kaniita hivyo. Hii hapa ni Uvira Chemchemu ya Vipaji au unaweza kaita MTV. Bila shaka leo niko pamoja na msanii mwamba huyu mzee Batoto ya Bitepe, unaweza muita hivyo bila shaka hivyo. Gara Boy Simba, bila shaka bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Lakini
Fresh sana kabisa.
bana, siku hizi mwanangu wewe noma.
Na sio noma tu. Ni hatari pia.
Mambo mengi mzee.
Ndio maana nakwambia sio noma tu, na hatari pia.
Yeah, bila shaka hongera sana kwa kibao chako cha Mama Rumba.
Yes.
Moja ya kibao kizuri sana ukija kuangalia, umetulia sana katika ile ngoma.
Yeah.
Hongera sana.
Ah, asante sana.
Saizi kibao hicho ni moja kibao kikubwa sana na kimeenda viral sana, kimeenda mbali sana zaidi. Kwa msanii kama vile wewe na ngoma ilivyoenda, mapokezi uliyachukuliaje haswa?
Unajua ile ngoma ni ya kunizidi viwango.
Okay.
Unaona? Ni ngoma kubwa ya kunizidi hata mimi.
Yeah.
Unaona saa nilijua tu itakuwa hivyo. Toka naipanga nilijua tu itakuwa kama itakuwa ni ngoma kwa sababu kuachana hayo, mtu kama unataka kuachia ngoma kwa leo, nishaelewa unatakiwa kujitengeneza.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ngoma unataka kuitengenezea mazingira kabla hata ngoma haijatoka.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nategemea tu kutakuwa surprise fulani na haikunishangaza sana sababu nilikuwa nisha set mipango.
Yeah.
Sababu ukiwa unapambana vita, cha kwanza unatakiwa kujua eske mi nina vifaa vya kupambana hii vita kweli. Kwa hiyo unatakiwa kwanza utafute vifaa, utengeneze kitu fulani, uje kuingia kwenye vita hivi.
Wengi walikuwa wanasema kwamba Mama Rumba, wakasema Gara Boy tunavyomuelewa hawataweza kuimba mziki wa rumba, kitu kama hicho, lakini ukafanya unyama mwingi sana. Unadhani ni kwa nini hasa watu walikuwa na mashaka na wewe?
Unajua ni kama Goliati na David.
Yeah. Okay.
Kila mtu alikuwa na mashaka na David kwamba hawezi akamwangusha Goliati. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, sio akianzia kwangu, kiko katika historia.
Yeah. Okay.
Unaona? Ni kutokana na vile tu nilitaka kuingia kwenye rumba, watu wakaona walikuwa wananiona kawaida tu.
Yeah. Okay.
Lakini raundi hii Daudi ameangusha Goliati.
Yeah. Daudi ameangusha Goliati. Msemo huyu una maana gani?
Unajua zamani kulikuwa kuna vitu fulani vya tunasema vitu ya vitepe, vitoto ya vitepe.
Kila siku unazoea kusema hivyo, Achillian ni mtoto wa Bitepe. Vipi? Unakuwa unamaanisha nini hasa zaidi?
Nataka maanisha kwanza ile neno mtoto wa vitepe ndio utajua nilikuwa namaanisha nini.
Yeah.
Kwa sababu zamani mu mashamba tulikuwa unaweka vitoto vya vitepe wanavifunga funga hivi.
Yeah.
Ukitaka ingia kwenye shamba kuiba usiku, unashtuka unawaza kama ni kama mtu hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini ikafikia hatua watu wakaelewa kwamba ni vya vitepe tu havifanyagi kitu.
Okay.
Sasa kwa hiyo na ndio maana nasemaga hivyo ba Lucifer wanani vitoto vya vitepe si.
Umemfinya Achillian kupitia nyimbo zako ambazo umefanya rumba, kumuonyesha kwamba wewe ni mbabe sana zaidi na unamuita mtoto wa Kitepe masiku.
Ni mtoto wa vitepe sababu zamani alikuwa anaonesha kwamba kila mtu anaona kwamba anatisha, unaona. Sasa kwa kuchunguza vizuri kusema huyu bwana mbona anafanya hivi?
Yeah.
Tutafute njia gani? Kuja kuchunguza njia zako fulani unakuta kumbe huyu mwamba alikuwa ni ovyo tu. Ndio maana nasema ni mtoto wa vitepe.
Anajiita Lucifer. Shetani.
Inamstahili bwana.
Ni shetani.
Inamstahili sababu unajua Lucifer. Lucifer ni mtu ambaye ameshatengwa.
Okay?
Yaani kwenye ufalme wetu, ufalme ambao ni king ni Forza Gave na mimi ndo prince. Unaona? Kwenye ufalme wetu tukisha kuona kwamba wewe ni wapi wapi tunakufungia, tunakutenga. Sasa unabakia sehemu moja ambako unapotosha potosha watu, wakuamini kama wewe tena ni mwamba na hauna tena kitu.
Wewe
Ndio Lucifer. Unajua peke story ya shetani alivyotengwa ufalmeni akaja sehemu yake kupotosha potosha watu, kumbe ovyo. Ndio Lucifer, kwa sababu alipanga jina inamustahili.
bila shaka wewe inaonekana wewe una tatizo la Achillian. Tatizo lile limeanza wapi haswa?
Mimi sina tatizo na yule mwamba, sina tatizo naye sababu kwanza mfano mtu anatafuta njia ya kukushusha mfano, na wewe unatafuta njia ya kupanda, wewe utakuwa na urafiki naye.
Haiwezekani.
Sasa
Kwa hiyo jamaa, inaonekana Achillian alishakutafutia njia ya kushusha wewe.
sana sio ni njia mpaka sasa hivi nikwambie, hata simu yangu nikichukua hapa Seje mimi nimeblokiwa, unajua hivyo.
Okay? Unadhani ni kwa
Na mara ya mwisho mimi kuniblock Seje Music wakati waliniposti show yangu, Unasikia? Show yangu ni watu wa media walikuwa ma partners wangu kwenye ile show na tulitumika kwa kuungana, lakini sasa kuna siku waliwahi kuniposti.
Yeah. Okay?
Ilipofika siku ya show kuisha, ndio niliona posti yao kwamba ya kuniponda kwamba oh, mnasema kama huyu ameua ni wa ovyo ni wa nini. Hawakusupport. Ingekuwa kama basi walisupport na kuniposti kwamba nenda kwenye show ya fulani, alafu mwisho wakaja wakaponda, haina shida sababu ni percent sawa sawa.
Okay? Yeah. Okay?
Lakini walikaa kimya. Support ikaja kuya kuniponda, nikaelewa kwamba na hiyo iko wazi kwamba Seje hata Waislamu pia wanamiliki hizo page.
Ikawa ya unafiki. Okay?
Iko wazi. Nini inaonyesha kwamba isikuwe ni yeye ama kama sio yeye ni rafiki yake.
Okay?
Isikuwe ni hivyo. Nilivyowaambia wane mnataka kunishusha nini? Ikaja kutembea block pale. Pampa. Na sio hayo tu, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Hawezi
Wamesha kwenda kwa mganga wa kienyeji.
hii vita bado mbichi, bado mbichi sana. Mimi naona kawaida sababu mimi nikishapiga glycerin yangu, nikienda kwa mfalme, mfalme ananiambia wane uende mkazi.
Wamekoroga sana nasikia. Sawa.
Naenda mkazi na pamba vitoto vitepe na kanyaga tu. Hakuna kitu hapa. Hii vita bado mbichi. Anajua bado mbichi. Hakuna kitu hapa.
Achilliano mtoa kitepe.
Sana, hakuna kitu hapa. Unaona? Kwa sababu alitoa Lucifer. Alipotoa Lucifer mimi niliingia nikapost nikasema kwamba ile Lucifer hakuna kitu pale.
Sawa.
Watu walinitusi, wengi walinitusi sana.
Yeah.
No. Akatoa Lucifer ya pili. Mimi naona tu hakuna kitu.
Okay.
Mimi natoa moja, sabia ya kwanza na ya pili hazifiki.
Okay?
Hazifiki.
Unamfinya.
Yaani atatoa season mpaka mwisho.
Okay?
Hata kanyaga sababu bado safari ningali nitasafiri, ningali nitafanya vitu vingine.
Unamshauria nini Achilliano?
Mimi namshauri tu ajikubali.
Ajikubali.
Ya, kwa sababu kila kitu kina wakati wake.
Okay?
Sio kwamba Achilliano ni mbovu.
Kwa hiyo ameisha kwa sasa.
Sio kwamba Achilliano ni mbovu, na wakati ambao alifanya vizuri na tunastahili kuitika kwamba Achilliano kuna vitu ambavyo alichangia. Na kama kwa sasa sio wakati wake tena, akubali kwamba wadogo wanakuja na wanafanya kazi. So hiyo tu.
Achilliano umeisha, Garaboy anakuambia umeisha mwanangu.
Unaona mtu ukishajikubali, unajua kosa lako kwa wapi, unajua nitaingiaje ili tena nirudi kwenye fomu vile. Lakini kama hujikubali, utabakia unasema mimi ni ngali, mimi ni ngali, mimi ni ngali, na wadogo wanaendelea kutambuka. Lakini mfano unatuzogelea sisi ambao tunafanya vizuri. Mambo unafanyaje? Ni hivi ni hivi. Lakini unakuta anakutengenezea mazingira. Kuna wakati mmoja alinitengenezea mazingira kwamba wewe ni chawa, unaona? Anakutafutia kitu ambacho watu watakusema vibaya.
Kisiki ni Kwale.
Mfano hivi mimi naachia nani? Naachia Mama Rumba inaenda.
Mama Rumba.
Anakutengenezea mazingira boost. Unaona kuna kuja kitu neno fulani ambayo isionekane kwamba ile kitu ni kitu anakutengenezea tu mazingira isiende, kwa sababu watu wanakuchukulia nguvu.
Boost. Inaonekana nakuogopa.
Yeye anatengeneza kitu neno moja, inaweza kuwa neno moja. Tunaona kuna watu ambao wanatumia neno moja, lakini ile neno ikikukamata watu wote wanakuona kawaida. Unaona? Mfano kuite chawa, watu wanapita na kuona kawaida.
Okay.
Unaweza kupiga views nyingi, wanakuambia boost. Ikishaeleweka tu kama ni boost, watu wanaona kawaida. Na ndio vitu ambavyo yeye anafanya, unaona, anatengeneza.
Okay? Anatengeneza yeah.
Ndio
Bila shaka mziki ni biashara, hata kama ikiwa boost ama noma.
hakuna boost pale bwana.
Okay? Hiyo ni kweli kabisa.
Wao walivyokuwa wanapiga ma 5 kilo walikuwa wanapambana. Sisi tukipiga tuna boost.
Okay?
Wao wakuboost, sisi ndio tuna boost.
Na wamekoroga sana.
Unajua hiki kichwa kitarogeka sana, lakini kishakuwa na baraka za mwami bwana. Kishakuwa na baraka.
Kwa nini unamkataa Achilliano na mkubali sana Mr. Gave?
Unajua nikwambie? Gave tulianza kumsikia mimi na Achillian.
Okay.
Na tulikuwa shabiki zake.
Okay.
Na mpaka leo angaliki Gave.
Okay.
Unasikia ile? Lakini Achille ana miaka mitatu nne hivi tu nayojua ambayo tulimsikia moto kwenye game.
Yeah.
Na kwa sasa ukiangalia form yake hayuko tena Achillian ambayo tulikuwa tunamjua.
Okay.
Kwa hiyo Gave anastahili heshima. Pengine kuna wengine hata 12 10 24 de carrière tunga tutamsikia Gave, sababu ni miaka toka miaka tuko tunamsikia Gave wa babo na mpaka leo tunamsikia na yupo Gave tu hajashuka.
Yeah, bila shaka nitajie listi yako ya wasanii ambao umewakubali huyu mwaka. Ni nani na nani? Taja listi yako wasanii 10.
Na wakubali mwaka huu ni wengi na
Wasanii 10 tu ambao umewakubali huu mwaka wamefanya vizuri sana.
wakubali mwaka huu ni wengi na waheshimu ni wengi, lakini namuogopa ndo mtu mmoja ambaye ni Fosa Gave.
Okay?
Tofauti na Fosa Gave, mimi sidhani kama kuna msanii ambaye mimi namkubali sana, sababu labda pengine Janik Jezman, sababu lakini aishi hapa.
Okay?
Namkubali sana Janik Jezman pamoja na Fosa Gave tu. Anayefuata ni mimi, wengine wote wako chini ya uchawi wangu.
Chini ya uchai wako.
Yaani Wa 10 naweza nikataja Forza Gave, nataja Jizman, najitaja mwenyewe, afu anafuatia Mairo, anafuatia Bellamy na basi
Hao tu. Bila shaka kwa kumalizia malizia naona leo umefunguka sana ndugu yangu. Mimi ndo napendaga na kupendaga kitu kimoja tu. Wewe unasemaga kweli. Bila shaka inawezekana Achillian umesha kuchangia demu.
kuchangia demu wa Achillian. Unajua hayo mambo mengine ni siri, lakini ugomvi
Wewe unasemaga kweli ndugu yangu. Wewe unasemaga kweli ndugu yangu. Wewe achana tu, maliza.
hamna ugomvi, vita iko nguvu.
Iko nguvu.
Vita iko nguvu. Unajua ushirikina, nilikuwa najua ushirikina haupo kwenye mziki, lakini kumbe ushirikina ni mwingi sana.
Okay?
Na ukienda kichwa kichwa unaweza kukufa hata. Kwa hiyo vita iko nguvu. Kuchangia demu na Achillian inaweza, unajua inaweza kuwa iwe na isiyo, lakini hiyo mimi haini interest sana. Haini interest sana sababu ishakafikia siku moja, lakini haikuni interest sababu demu alikuwa ni tunaita mporo, ni kawaida.
Mporo. Alikuwa ni nani huyo?
Ni kawaida.
Niambie hebu, alikuwa ni nani huyo?
Demu alikuwa ni mporo, ni kawaida kwa mporo hiyo.
Alikuwa mporo. Alikuwa ni nani? Niambie hebu, sema jina lake nani huyo demu?
Sio unajua kuna mporo na kuna mkatolika bwana. Yeye alikuwa
Ndio, mporo, alikuwa mporo ule. Hii neno poro inaeleweka, wataalamu wanajua kama mporo alikuwa ni nani, yaani mtu kuachia achia tu, ni twende tu mporomoko.
ni mporomoko.
Ni nani huwa sasa huyo demu?
Bwana.
Wewe mimi unajua Garaboy mimi nakukubali sana, au vichagi vichagi. Nani jina lake huyo?
Haina hiyo, haina hiyo.
Wewe niambie kidogo bwana.
Hamna kitu.
Mwambie mashabiki bwana fulani huyo mporo huyo ambayo nani tunafia mimi na nani na nikamwachia hapo, ulimwachia Achillian nini kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijamwachia demu, sema tu kuna demu ambaye alikuwa anatoka naye, ile mambo sio kuchangia, unaona? Kwa ile ya kawaida demu mimi najuana naye. Sasa ile kuongea walikuwa wanaongea nini? Sasa demu anaonyesha message, mimi natoka na Achillian, namwambia huyu jamaa anakudanganya.
Yeah.
Unaona? Huyu anaweza kukuoa. Utapigwa tu na utaachwa.
Okay?
Unaona? Wakati nilikuwa namwambia hivyo, wakati ilimtokea demu akaja kuniambia, niambia kweli. So ni hivi ni hivi ni hivi.
Okay?
Na kuna demu moja, kuna demu mwingine wa Goma na ni hivyo mimi najua tu mengine sio ni kwenda pembeni.
Ni nani sasa? Yeah.
Unaona? Nilipomwambia hivyo demu kwa mimi naacha, mimi naacha. Jamaa akawa ananuna, huyu ule dogo ndo alituma huyu demu anashtukia.
Okay?
So hiyo kitu kakuwa ipo, lakini ni kawaida.
Ikawa hivyo
Hatujachangia, sema tu hiyo kitu akawa na anasema mimi ni mtu naongea kweli.
Bila shaka. Plani yako ya kazi ya mwaka 2024 tunaanza kabisa hivyo kwa kishindo kikubwa, hii ni ipi?
Mwaka 2024 nitakuwa na kazi za nje sana kuliko za ndani, ndio.
Okay? Yeah.
Nitakuwa na kazi za nje sana kuliko za ndani.
Yeah.
Naweza nikasafiri sana kuliko kufanyia kazi hapa. Ndio
Tegemea Garaboy atakuwa moja ya wasanii moto sana mwaka 2024 tunao.
nishakuwa moto tu mpaka kuanzia sasa.
Okay?
Kwa maana tuseme tu kweli, ukitaja top 10 za ngoma za mwaka huu ambazo zilienda sana, utakuja huwezi kosa kutaja hii Mama Rumba kwa sasa.
Yeah. Okay?
Na isitoshe ni ngoma ambayo ina siku kidogo tu, na sitaishia hapo. Nitapumzikia ku 100 kilo.
Pumzika kwenye 100 kilo.
Ndio nitapumzikia.
Tegemea hivyo yani.
Hapana kutegemea itafika. Mimi nikisema nasema. Na hapana wiki mbili tu channel yangu itabadilika na hakuna mtu ata wiki mbili tu hapo.
Eti Bila shaka kwa kumalizia malizia neno la mwisho naambia nini mashabiki zako?
Ya mashabiki zangu na wote ambao sio mashabiki zangu.
Okay?
Unasikia hiyo?
Yeah.
Mashabiki zangu na wote ambao sio mashabiki zangu, wapenzi wa muziki wote wale.
Yeah.
Ni kwamba wanipokee vizuri kwenye game, na ndo kwanza naanza, bado nahitaji support. Sina kitu. No, so mimi siko mtu wa kusema kama niko na pesa na sina. Sina pesa, sijapata kitu, kwa nahitaji support yao. Hata kama wewe sio shabiki yangu, lakini unajua kama mtu ambaye sio msanii wako lakini ana mchango kwenye sanaa, unatakiwa kumsupport. Kwa unahitaji support ya watu wengi. Nikija nikiachia kazi, nashukuru shabiki wote ambao waliboost ngoma yetu, kwa sababu mimi shabiki na wapenzi wa muziki ndio wameboost mpaka tuko hapa. Nashukuru sana na naomba wanipokee na waendelee kunifanyia upendo kama walionifanyia.
Garaboy Mapya Uvira nakushukuru pia.
Ya, mimi ndo naishukuru sana. Mimi ndo naishukuru sana.
Asante sana, na hapa ndipo mwisho wako wa kipindi chako. Thank you so much.
Usisahau kusubscribe, like na.